Karibu mpenzi mtazamaji katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaruka katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV. Nikusalimie katika maamkizi mema ya watu wa peponi, maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika studio zetu za An-Nuur Online TV tunao wageni ambao wataweza kujadili mada isemayo ni kwa nini wanafunzi wanapohitimu elimu ya msingi basi masomo ya dini au somo la Qur'ani linapewa kisogo. Katika studio zetu tutakuwa naye Mwalimu Rajabu Ngalongela ambaye ni mwalimu wa madrasa, lakini pia tutakuwa naye Mwalimu Abdulrazak Tarimo ambaye ni mwalimu wa sekondari lakini pia ni daktari. Atatueleza ni kwa nini wanafunzi hawa wanapofikia hatua ya kuhitimu elimu ya msingi wanaacha masomo ya dini na kuelekea masomo ya sekondari. Upande wa wanafunzi tutakuwa nao Nurat Juma Omari ambaye pia atakuwa na Leila Haruna Ramadhani, lakini pia tutakuwa naye mwanafunzi Rukia Idi Saidi, Nasra Azizi, Rehema Selemani pamoja na Salha Ali. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha pili kutoka shule ya sekondari ya Kawe Ukwamani ambao wataweza pia kutueleza wao kama wanafunzi ni kwa nini wameweza kuacha masomo ya dini au masomo ya madrasa pale walipofaulu kuelekea katika ngazi ya sekondari. Ungana nami katika kufuatilia kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji wako Akram Tesua. Karibuni sana mwanzo hadi mwisho. Usiache kutufuatilia pia katika YouTube, lakini pia katika Instagram na Facebook. Naam, Sheikh Rajabu Ngalongela, hebu tueleze ni kwa nini tatizo hili linawakumba sana wanafunzi ambao wanafaulu kuelekea sekondari.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tatizo la wanafunzi wengi kukatisha masomo ya upande wa elimu hii ya muongozo ambapo imezoeleka kuitwa elimu ya dini na kuegemea upande mmoja kwa maana ya masomo ya mazingira au masomo hayo ambayo wanaita masomo ya dunia. Kuna sababu nyingi na kila watu wanaweza wakazichambua au wakazielezea. Zipo ambazo zinazofanana na zile ambazo hazifanani, lakini nitakazosema ni zile ambazo nazozifahamu mimi kwa uelewa wangu wa haraka. Moja kati ya hizo ni mwanafunzi kujihisi ana majukumu mengi katika masomo yake ya sekondari, ana majukumu mengi kuliko alivyokuwa primary. Kwa hivyo anaona ajitahidi kule ili aweze kufanya vizuri na akaache huku. Lakini wengine huacha akiwa darasa la 4 tu, huyu sio mpaka aende sekondari. Yani anasoma kuanzia la 4 la 5 anakuwa yuko busy kidogo na mambo ya tuition, anaacha na elimu hii ya muongozo au elimu hii ya dini kama inavyozoeleka kuitwa, na akaegemea huko katika masomo ya sekula. Sababu nyingine au ya pili ni maandalizi ya kisaikolojia anayoyapata mtoto au mwanafunzi. Tunaweza kutoa mifano, mtoto anavyoandaliwa akienda shule na anavyoandaliwa kwenda madrasa, maandalizi yale peke yake yanamtosha mtoto kuchagua kuona wapi muhimu na wapi si muhimu. Kwa hivyo akiwa na akili tu kidogo, akipata tuweza kufanya maamuzi, anafanya maamuzi. Nitoe tu mfano, mtoto huandaliwa vizuri sana anapoandaliwa kwenda shule, ikiwemo kupigiwa pasi nguo zake, kusafishiwa viatu, kutafutiwa begi zuri litakama daftari, na atasindikizwa na dada wa kazi mpaka stendi na kusubiri gari la shule limpitie. Mtoto yule atakaporudi jioni saa 9 hafanyiwi maandalizi yale ya kupigiwa pasi nguo zake za madrasa, kuvalishwa viatu na kusafishwa viatu ili aende madrasa, au asindikizwe na dada wa kazi kuelekea madrasa. Lakini si hivyo tu, hata ule msaafu ambao anasomea au juzuu, si tu kwamba atakosa begi, lakini pia haruhusiwi kuchukua hilo begi. Mara nyingi hutumia mifuko ya kipindi cha nyuma hapo, mifuko laini ile mifuko ya Rambo. Sasa hivi tuna mifuko yetu ndio majuzuu anakaa humo. Kwa hivyo Hata nguo kama ni mtoto wa kike anaanza kugombana, maana mama naomba kanga, naomba hivi, yani hana ile nguo maalum ya kwenda madrasa. Sasa maandalizi haya peke yake yanamjenga mtoto kuonesha kwamba hii sehemu moja ni muhimu na sehemu nyingine si muhimu. Na sababu ya nyingine ya tatu ni mzazi anamuhimiza sana mtoto wake huku upande wa elimu wa mazingira na kumuonesha kwamba ili sisi uweze kutusaidia, soma sana uweze kufaulu, ili sisi ili tupate faida, yani uje kutusaidia. Na hawezi kumwambia mzazi kumwambia mtoto wake soma elimu hii ya muongozo uweze kutusaidia. Maanake mzazi anamjengea yakini mtoto kwamba akisoma huku kwenye dini huku hakuna msaada wote. Maanake hataweza kuajiriwa, na of course maisha ya maustadhi yanaonekana. Maustadhi ndio watu ambao wenye kutaka kumjua mtu duni kabisa katika jamii ambaye anafanya kazi duni, haina mshahara, haina kipato chochote, basi ni mwalimu wa madrasa. Sasa wanavyoonekana vile wale walimu, nadhani pia inaonekana kwa mzazi anamsisitiza sana mtoto wake kumwekea mkazo katika upande wa sekula. Sababu nyingine, mfumo wa ufundishaji pia haumhamasishi mtoto kudumu katika kujifunza dini. Mfumo wa ufundishaji, madrasa zetu tuna ule mfumo wa zamani sana. Yani mwalimu atabaki kuwa ni mwalimu. Mwalimu wa madrasa ni mwalimu, mwalimu wa nasari ni mwalimu, lakini mwalimu wa primary ni mwalimu, wa sekondari mwalimu, wa chuo ni mwalimu. Lakini mwalimu wa nasari tu anayefundisha yeye a b f nini hizi, atakwenda chuo cha ualimu kusomea namna kufundisha ako kama madrasa. The way ukiangalia mtoto ni kuimba, kuhesabu, atasoma ualimu. Lakini huyu mwalimu wa madrasa anafundisha vitu vya msingi vikubwa na vya umuhimu, lakini hapitii ualimu. Hakuna chuo maalum cha kumwandaa au cha kuandaa walimu wa madrasa. Sasa hivi kidogo tuwashukuru chuo cha Ubungo, Ubungo Islamic and Teachers College, wana ile kozi fupi ambayo watasoma walimu wa madrasa kwa Jumamosi na Jumapili. Walau kidogo kuna afadhali, lakini madrasa nyingi wanakuwa walimu wa madrasa wanakuwa sio walimu professional. Sasa hile inapelekea sasa tunafundisha kiholela holela, hatujui namna kuandaa somo, kujua kuandaa azimio, kuweza kwa watoto kuwapima kwa mitihani. Hii mtoto anakuwa anasoma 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 kule, anama madarasa, anatoka darasa la kwanza, la pili, anaenda la tatu, anaenda la nne, miaka 7 anatoka shule moja na shule nyingine, sekondari form 1, form 2. Hapa toka alipoanza yuko pale pale, chumba kile kile, mkeka ule ule. Hii pia inafika mahala kuhitimu kwake ni kule kuwa mkubwa, akijiona tayari mimi sasa hivi ni kama tunasema sisi watu wa pwani, mtoto wa kike mwari, shafika mwari, anasema nishahitimu. Na yule kaka ashajua kashakuwa balighi fulani, mkaka fulani anaenda ashahitimu. Kwa hiyo kuhitimu kunakuwa hivyo, na ndio hamna hata siku moja madarasa zetu hizi ukasikia kwamba madrasa sasa ile imetoa watoto, yani kwamba hao wamehitimu imetoa watoto. Itakachotokea pale kisha kuwa mkubwa anaambiwa simamia wenzako, yeye na mwalimu anakuza zake machungwa. Kitachotokea kingine ni mahafali tu kila mwaka, lakini sio kuhitimu, ni maonyesho tu, mnaona watoto wenu waangalie. Sasa huu pia mfumo wa ufundishaji inatoka ule mvuto, ile hamasa ya ndani ya mtoto kujituma na kujihimiza inakuwa inakosekana. Hizi ni sehemu baadhi ya sababu ambazo kwa upande wangu nimeweza kuziona.
Naam, hebu tuhamie kwa upande wa Shehe Abdulrazak, naye atueleze tatizo ni nini katika hili. Shehe, karibu.
Naam.
Jitambulishe jina, mwalimu wa nini na
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulrazak Jumanne Tarimo, ni mwanafunzi wa chuo cha State College PST4 masuala ya afya, lakini pia ni mwalimu wa Islamic Knowledge pamoja na mwalimu wa hesabu katika shule kujitolea shule mbalimbali kama Jangwani, Azania na shule zinginezo. Kwa mimi binafsi, kwa nini wa shule za watoto wa shule za msingi wanapohitimu shule za msingi na kuingia sekondari huwa wanaacha elimu ya dini? Kwa nini wanaacha? Sababu ya kwanza labda niseme psychological emotional stability, kwamba maandalizi ya kisaikolojia wanaandaliwa, kwamba mtoto jinsi anavyopokea kuanzia malezi, ile somo la dini linavyochukuliwa mpaka yeye anapofikia maamuzi ya kwenda kuamua kwamba na mimi niende chuo au madrasa ni tofauti sana na mazingira ya shule. Hii ni changamoto ya kwanza.
Changamoto ya pili ni mfumo ambao umeandaliwa kwamba mtoto anaenda madrasa alafu anapata nini? Anaenda madrasa, amaliza madrasa, anapata nini? Lakini akiangalia mfumo mwingine kuna kufanya kazi, kuna opportunity zingine, fursa ziko nyingi. Akifeli hapa anasoma chuo kingine, anafanya biashara, anafanya nini, namsaidia hivi. Lakini anasoma madrasa inamsaidia nini kwenye maisha yake? Kwa hiyo hakuna uhalisia wa kile ambacho anaenda kusoma kule madrasa na uhalisia wa maisha yao. Na kama vipo kwenye maneno, lakini kwenye vitendo, kwenye jamii, wazazi na yeye mwenyewe haviwezi kupungua practice. Kwa hiyo ni tatizo la mfumo, kwamba mfumo uliokuwepo kule wewe tayari wana awadi, wana zawadi. Maana mtoto akitoka akimaliza form 4 akienda kusomea ualimu anaajiriwa na anapewa posho, anapewa mshahara na nini. Akisha la saba akienda kufanya kazi, elimu yake inakuwa applied. Kuna sehemu ataulizwa, atapewa na cheti na nini. Kwamba ndio ilivyo, kwamba elimu yote siku hizi iko kwenye cheti, lakini watoto wetu wengi waliomaliza kwenye madrasa hakuna mtoto hata mmoja aliopewa cheti kuonesha kwamba amehitimu. Hili ni tatizo pia, kwa sababu elimu bwana kwenye makaratasi, ni knowledge yote kwenye makaratasi, vitendo vyote mtu avifanya kufahamu viko kwenye makaratasi. Even baada ya siku ya mwisho, maanake Mwenyezi Mungu atakabidhi vitabu, maanake hivyo ni makaratasi, maanake ile knowledge ambayo tumeipata. Lakini sasa madrasa hazina mfumo kama huo.
Naam, labda tuje kwenu sasa nyote wawili mtueleze lengo la madrasa haswa ni nini? Ni mtu kuja kupata kazi kama ilivyo katika shule, katika mfumo wa elimu rasmi, au ni kumjenga mtu kisaikolojia kujua kwamba kuna muumba na kuweza kumtambua ili aweze kumwabudu ipasavyo? Turudi kwa Sheikh Rajabu Ngalongela atueleze nini lengo la sisi kuwafundisha watoto wetu madrasa.
Hapa pia kuna swali lako ni zuri, lakini lina maelezo kidogo. Elimu zote hizi hatusomi kwa ajili ya kufanya kazi, hatusomi kwa ajili ya kuja kuajiriwa. Elimu zote lengo lake sio kuajiriwa. Na hapa wanatakiwa pia walimu wa sekula wafanye kazi ya ziada kidogo kuwaelekeza wanafunzi. Ni makosa makubwa sana kumwambia mwanafunzi au mtoto wako soma uje utusaidie sisi wazazi wako. Ni makosa, kwa sababu lengo kuu la kusoma sio kuja kukuletea chakula wewe. Kwa hivyo iwe madrasa iwe sekula, huku hatusomi sisi kwa ajili ya kuajiriwa. Sasa kwa sababu tumeingiza dhana hii ya kuajiriwa kwenye madrasa huko sasa inakuwa ni zaidi, kwa maana tunasema hakuna ajira. Kwa hivyo huku sasa sehemu ya pili ndio tunaonekana kuna ajira, kwa sababu kweli atakayehitajika katika udaktari kule hospitali si aliyosoma fiqhi, hata aliyosoma masomo ya science na aliyosoma pia udaktari, sio aliyosoma labda huku masomo kama ya kwetu haya sira. Lakini hii imetokana na nini? Imetokana na kule kuibabajua, kuiachanisha elimu, kwamba tukaweka elimu mbili. Sisi kama Waislamu inatakiwa jitihada ya dhati kuweza kuzikutanisha kama ilivyokuwa hapo awali. Walikuwa watu wao wanajua kuna elimu, lakini ilikuwa ni ngumu kumtofautisha hii elimu yanatakiwa isomwe ni elimu ya duniani, hii elimu ya akhera. Elimu ni elimu. Na huu ni mtazamo sahihi kabisa wa Uislamu. Hata ukiangalia Qur'ani katika sura ya pili aya 31, Mwenyezi Mungu anaelezea historia ya kumuumba Adam, akasema baada ya kuumba alimpa elimu ya vitu vyote. Alifundisha Adam, Mwenyezi Mungu akafundisha Adam majina ya vitu vyote, maana ni fani zote za elimu. Lakini wakati sasa ndio sura hiyo ya pili aya 38 anaeleza wakati anashushwa duniani aje aanze kuishi, Mungu anasema tulimpa mwongozo, tukamwambia atakayefuata mwongozo wangu huu hatahuzunika. Kwa hiyo kuna elimu ya mazingira hii ya vitu vyote na kuna elimu ambayo ya mwongozo. Sasa tukisema kwamba tunataka tusome kwa lengo la kuajiriwa, zote hizi zinafaa. Na hii elimu ya hii ambayo inaitwa ni ya dini, hii elimu ndio inakuja kuiangazia sasa hii elimu ambayo inaitwa mazingira. Na mtu ambaye amesoma huku peke yake amekosa huku, ndio ile unakupa tu mfano mdogo, sio kashangaa kuna daktari bingwa wa upasuaji lakini hawezi kufanya hiyo kazi, lazima anywe. Na wanasema kabisa huyu bwana akifanya kazi bila kupata mikono inatetemeka. Kwa hiyo akinywa kidogo tu mikono inatulia, anafanya kazi vizuri. Sasa huyu amepata elimu hii lakini amekosa nuru ya kuiangazia ile elimu. Kwa zote hizi zina umuhimu na zinahitajika.
Naam, hebu tuelekee kwa Dr. Abdulrazak atueleze ni kweli ukifanya operation bila kunywa hii inakuwaje, lakini pia lengo la kusoma elimu ya madrasa na sekondari, lengo ni kupata ajira, ni kufanyaje?
Karibu Sheikh Abdulrazak.
Kwa issue ya ajira ni kama opportunity tu kwamba lazima iwepo kitu ambacho kinammotivate mtu kwamba ukifanya tutakupa awadi, zawadi, tutakutunza. Na hii ni athari ambazo zinapatikana hata kwa wanafunzi wetu wa madrasa kwamba shuleni mtoto wa madrasa akifanya vizuri anapewa nini? Sawa, sawa tu motivate, yani inaanza kule chini. Ajira ni baadaye. Ajira ni vitu vingine tu. Lakini zawadi, yani anaweza kupewa zawadi kuanzia kule, aonyeshe kwamba kitu ulichokibeba wewe ni kitu kikubwa, umekitukuza kitu fulani, yani wewe umeweza, unapewa zawadi. Sasa ile inakuwa ni katika motivation hiyo. Kwa hiyo even ni kazi, ajira ni vitu vya ziada. Sio lengo haswa, ila vitu vya ziada kama mtu anavipata anaona kumbe inawezekana. Kwa mfano mathalan Sheikh Rajab yeye alinukuu hali na mazingira ya walimu. Ni changamoto hali ya mazingira ya walimu. Yaani unamkuta mwalimu akimaliza ile ibtidaia anawaacha wale, wakishamaliza anawarudisha wale waendelee kufundisha pale, yeye anafanya biashara nyingine kwa sababu ule uchumi wao, uchumi wa mwalimu ni mgumu kuendelea kubakia pale. Sasa hii hali imetokana na wazazi kwamba wangekuwa na uwezo wa kuanza kumtunza au kumwangalia mwanae, hashindwi kumwangalia mwalimu, sababu mwalimu ndo amefanikisha ile hali ya yule mtoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salha Ali Hamisi, natoka shule ya sekondari Kawe Ukwamani.
Naam dada baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Lukia Aidi Saidi, natokea shule ya Kawe Ukwamani Secondary School.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rehema Suleiman Rashid, ni mwanafunzi wa form 2 katika shule ya sekondari Kawe Ukwamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nasra Azizi Omari, kidato cha pili, nasoma shule ya Kawe Ukwamani Secondary School.
Naam, labda tuanze na wewe Leila Haruna, jitambulishe jina, kidato na ni mwanafunzi wa shule gani, kisha uweze kutueleza ni kwa nini wanafunzi wanapomaliza elimu ya msingi wanayapa kisogo masomo ya dini. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Leila Haruna Ramadhani, natokea katika shule ya sekondari Kawe Ukwamani, kidato cha pili. Naweza kusema kwamba wanafunzi wakishamaliza darasa la saba mtihani, wakifika sekondari wanaacha shule ya msingi kwa sababu wanafunzi wakishafika sekondari kuna masomo mengi sana. Kwa hiyo wanakosa hata muda wa kwenda madrasa. Sababu ya pili, wengine wanafunzi wanacheleweshwa kutoka mashuleni, hatimaye wanakosa muda wa kwenda madrasa na kufika muda madrasa wanaacha kabisa.
Tuhamie kwa Binurat naye atueleze ni kwa nini wanafunzi wanapokuwa wanamaliza elimu ya msingi basi somo la dini linapewa kisogo au somo la Qur'ani linakuwa tena halitekelezwi. Binurat, karibu tueleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mimi hapo ningesema labda kwa sababu wale wanafunzi wa sekondari wanavyokuwa wanasoma kunakuwa na changamoto nyingi. Maybe tuseme kwa mfano we labda ndo dada, alafu shule mnachelewa kutoka. Sasa ukifika nyumbani inabidi umsaidie mamako kazi, usaidie wadogo zako waende chuo. Wewe sasa ndo hapo unakuwa mtu anakosa muda. Kingine inakuwa ile ni aibu. Kwa mfano labda mtu amesoma ila kuna watoto wadogo ambao wanasoma madrasa wamempita, labda wapo sura wanasoma mbele yani. Wewe kama bado uko sura za nyuma unaweza ukaona kwamba aibu kwenda madrasa, kwamba wale watoto watakucheka. Ni hivyo tu zangu mimi naona.
Na labda niweze kurudi tena kwenu kwa mara ya pili, mtueleze nyie kwa upande wenu madrasa sasa hivi uko katika kidato cha pili. Na madrasa bado mnaendelea au mmeacha? Na kama mnaendelea, sababu gani kubwa ambazo zimeweza kuwafanya mweze kuendelea na madrasa? Karibu.
Mimi madrasa bado nasoma. Sababu ambayo ilinifanya niendelee kusoma madrasa ni kwanza mama yangu. Haiwezekani mimi nimefika afu nikabaki tu nyumbani, yani na sina kazi za kufanya. Lazima niende chuo, nikirudi madrasa ndo nifanye kazi zangu nyingine. Hata hivyo pia ni mtu mwenyewe unavyojiongoza. Kama wewe hapo unapenda dini, utafanya juu chini usome. Lakini watu wengine wenyewe wanakopo mtu hapendi. Kama hapendi, Ipo yani kwenye damu kwamba mimi sipendi, huwezi ukamforce aende. Lakini kama anapenda, hata kama muda utakuwa unambana, kuna siku zile Jumamosi, Jumapili anaweza kaenda. Lakini pia nyingine ni makundi ya marafiki ambayo mtu anayo. Kama wewe marafiki zako wote wanakopa wanasoma madrasa, huwezi ukabaki peke yako ukakaa nyumbani, lazima utafuata marafiki zako. Lakini kama marafiki zako ndo wana tabia za ajabu, hauwezi ukaenda madrasa, lazima nao watakushawishi. Kuna ile peer resistance. Sasa utaacha kwenda madrasa, utawafuata vitendo vyao ambao wanafanya.
Kwa mimi toka niingie kidato cha pili nilikuwa siendagi chuo kwa sababu kwanza kule shule tulikuwa tunachelewesha sana kutoka shule, ndio maana nikapelekea hata chuo kuacha. Na sababu ya pili, kutokana na nikifika nyumbani kuna kazi nyingi sana za kufanya, sijafua nguo zangu za shule, sijafanya maandalizi ya kesho shule. Kwa hizo sababu zikanifanya nisiende chuo.
Hebu tuanze na dada pale, tueleze ni kwa nini wanafunzi wa msingi wanapohitimu elimu ya msingi tu na masomo ya dini au somo la Qur'ani linapewa kisogo. Tueleze ni kwa nini.
Kwa ninavyojua mimi, wanafunzi watapomaliza la saba pale wanajiona wao ni wakubwa na wanajua kila kitu. Kwa hiyo inawafanya wao waache masomo ya chuo waendelee na shule elimu ya sekondari. Kama kwa mfano wakishafika wale wanafunzi wa darasa wa kidato cha kwanza, wanapomaliza wanapoingia kidato cha pili wanajiona ni wakubwa, na hapo ndipo kwa sababu ya kwanza kidato cha pili ni darasa la mitihani. Hivyo basi wanafunzi wengi sana wanaona wanatumia muda mwingi sana katika masomo kuliko kwenda chuo kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano kama sisi shuleni kwetu tunatoka muda wa kutoka shule ni saa 11 jioni. Hivyo basi tunavyojua madrasa nyingi sana muda wa kuondoka ni saa 12 jioni. Inafanya wakirudi ile saa 11 wafue, waoge, wale, basi inakuwa inatumia muda mwingi, ndio maana wanakuwa hawaendi chuo. Ndio maana kinachowafanya waache masomo ya chuo.
Naam, hebu twende kwa dada nayo tueleze ni kwa nini tatizo hili linawakumba sana wanafunzi wa shule ya msingi wanapohitimu tu darasa la saba basi na masomo ya dini yanapewa kisogo. Karibu.
Kwa ninavyoona mimi, kwa sababu kwamba wanafunzi pale anapomaliza darasa la saba anakuwa na bezi sana katika masomo ya sekondari. Kwa hiyo yani anakuwa hana mawazo tena mengine ya kurudi katika chuo, japokuwa chuo alikuwa anasoma kipindi cha nyuma, lakini sasa anajiona mimi niko sekondari sasa, ngoja kwanza nisome masomo mengine haya kwanza, mengine sitosoma kwanza, niape kwanza haya mbele. Kwa hiyo anakopo masomo yale ya dini anakuwa hayafuatilii sana, kwa hiyo anakuwa sana yupo katika masomo yake ya darasani yale ambayo anayosoma hasa sekondari. Kwa hiyo yani masomo ya chuo anakopo hawezi kwenda. Kwa anasema bora kwanza nisome kwanza haya afu mengine nitafuata baadaye. Kwa hiyo hicho ndio kinachopelekea kwamba kwa nini wanafunzi watakapomaliza darasa la saba wanaachana masomo ya chuo wanaingia sekondari. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ninayoiona mimi kwangu.
Naam, hebu tueleze nyie kama wanafunzi wa Ukwamani Kawe Sekondari, mpaka sasa mpo kidato cha pili. Je, masomo ya madrasa mmeacha bado mnaendelea nayo? Tuanze naye dada hapa atueleze. Karibu.
Kwangu mimi naweza kusema ukweli, nilivyofika form 1 nilistop kwanza kwa sababu nilikuwa naishi huko nyumba nyingine ambayo ndo nilikuwa naendelea na masomo ya chuo, ila nilivyohamia huku kwa wazazi wangu wenyewe nikaacha madrasa kwa sababu walikuwa wananihimiza sana nisome elimu hii ya duniani kuliko elimu ya akhera kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano kama sisi kule chuo kile cha kule mtaani kwetu ni wapo watoto wadogo sana. Kwa hiyo inakufanya wewe, ina confuse wewe usiende kwa sababu unaona aibu na kule unaona watoto wadogo sana. Kwa hiyo inakufanya usiende chuo. Kwa hiyo wazazi wangu mimi wananifuatilia sana katika masomo ya duniani kuliko ya akhera. Kwa hiyo mimi nilipofika form 1 sijaendelea na masomo ya chuo na mpaka leo siendelei na masomo ya chuo.
Naam, twende kwa dada mwingine naye hapa atueleze, je, ameacha masomo ya dini baada ya kuingia sekondari au bado anaendelea?
Kwa upande wangu mimi masomo ya dini sijaacha, ninasoma. Japokuwa kwa wanafunzi wengine au kwa watu wengine nachangia kwamba mwingine anaona ngoja kwanza nisome kwanza vitu hivi hapa, sababu anaambiwa na kutokana na wazazi wake wanamwambia soma uje utusaidie, soma sana darasani, mwelewe sana mwalimu. Kwa hiyo ile kauli inamjenga kwamba natakiwa nisome sana masomo haya ambayo ninayo sasa, Na elimu ya dini naona kwake sio nini, sio ya umuhimu. Na pia wazazi wenyewe wengine wanakuwa changamoto, wanakuwa wao hawakusoma, kwa hiyo naona na watoto wao pia hawanini ya nini wasome. Kwa hiyo naona mama hajasoma, baba hajasoma, ya nini mimi nisome, wakati wananihimiza nisome nini elimu ya sekondari. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa wanabezi sana katika elimu ya sekondari, ndio maana elimu ya dini wanakuwa hawaiangalii kwa upande mwingine.
Naam. Naam, hebu dada tueleze ni kwa nini wanafunzi wanapokuwa wanamaliza elimu ya msingi basi wanaachana kusoma madrasa na kujikita zaidi na masomo ya sekondari. Karibu.
Wanafunzi wengi wanapohitimu elimu yao ya shule ya msingi, wanafunzi wengi wanapomaliza masomo yao ya shule ya msingi wanajikita sana kwa masomo yao ya kidunia, hawaangalii masomo ya kiakhira. So wanafunzi wengi wanakuwa hawafati mambo ya dini, wanafata sana mambo ya kidunia kwa kuwa wanaona wao ndio yatawasaidia. Lakini ni vyema sana wangekuwa wanasoma masomo pande zote mbili.
Naam, hebu tuingie kwa dada mwingine naye hapa atueleze ni kwa nini tatizo hili ni kubwa kwa wanafunzi wa shule za msingi.
Kwa sababu wanafunzi wengi wanapomaliza elimu ya msingi kuingia elimu ya sekondari wanajiona kwamba wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo wanaona kwamba elimu ya akhera haitowasaidia. Wao wanaamini kwamba ukisoma elimu ya dunia utakuja baadaye kufanikiwa, utakuwa na magari, utakuwa na majumba, ila elimu ya akhera hautaitumia. Ila na sababu nyingine inayopelekea wanafunzi wanapohitimu shule ya msingi kuingia sekondari kuacha madrasa, wanafunzi wengi wanakuwa wanachelewa kutoka mashuleni, atoke shuleni arudi nyumbani, afanye kazi za shuleni alizobakiza, afue nguo zake za shule, aandae nguo zake za kesho. Ule muda kutoka hapo aoge, ajiandae tena aende madrasa unakuwa ni mchache. Alafu tunajua kabisa vyuo madrasa nyingi zinakuwa zinaishia saa 12 karibia madrasa nyingi. Sasa ule muda unakuta akirudi nyumbani arudi saa 1, ajiandae, aandae mavazi ya kesho kwenda nayo shule, anakuwa na huo muda. Sababu nyingine, wengi wao wanajiona kwamba vyuo vingi vinakuwa na watoto wengi, kwa hiyo anapojiona mimi mkubwa nende nikaungane na wale watoto, anajiona kwamba atadharaulika, au unakuta yupo sura ya chini afu yule mtoto yupo sura ya juu, anajiona anadharaulika, watamdharau na watamcheka.
Naam, sasa hebu turudi tena kwenu kwa mara nyingine tuweze kuulizana ni nyie kama wanafunzi wa kidato cha pili shule ya Kawe Ukwamani, mpaka sasa mnaendelea na madrasa au mmeweza kuacha? Tusiwazungumzie sasa wale ambao wako nje, tujizungumzie sisi, tujieleze.
Kwa mimi bado naendelea kusoma, lakini naendelea kusoma kwa kujitengea muda. Nikitoka shule naweza nikarudi nyumbani nikafika labda saa 12. Kama nikiwahi naenda chuo, lakini kama nikichelewa sana nakuwa sitoenda mpaka siku za Jumamosi na Jumapili ndio napata muda, kwa sababu Jumamosi na Jumapili katika madrasa yetu sisi tunaingia asubuhi na jioni. Asubuhi mida saa 2 na mpaka jioni mida saa 10. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili tu ndo napata huo muda wa kwenda chuo.
Kwa mimi hapo kusema ukweli, tangia nilipoingia sekondari nimeacha madrasa kwa sababu muda unaotoka shule nirudi nyumbani nakuwa nachelewa. Kwa hiyo madrasa niliacha nilipoingia sekondari.
Naam, kwa kufuata ratiba ambazo amekueleza mwenzio hapa kwamba kuna ratiba Jumamosi na Jumapili, huoni kwamba ni sehemu ya changamoto kwako kujihakikisha kwamba unaweza ukatumia muda huu kwa ajili ya kujisomea Qur'an?
Kwa kuwa nimeshapata hiyo akili kwamba Jumamosi na Jumapili, nilikuwa najua Jumamosi na Jumapili ipo, ila nilikuwa sizitendei haki zake. Kwa kuwa sasa hivi nishapata hiyo akili, Jumamosi na Jumapili au muda mwingine wa nafasi naweza nikaitumia kwenda kutumia kusoma Qurani au kwenda madrasa.
Naam, labda kwa kutamatisha tuje tuangalie ni kipi kifanyike ili wanafunzi hawa waachane na ile dhana walionayo na waweze kuendelea na elimu ya mwongozo ili hali huku waendelea na elimu ya mazingira. Turudi kwa Sheikh Rajab.
Kwanza kabisa ni wazazi waone umuhimu wa hii elimu. Kwa nini kifanyike? Wazazi waone ule umuhimu kwamba madrasa haikuwekwa kwa ajili ya watoto, Madrasa imewekwa kwa ajili ya kujielimisha kwa rika lote, rika zote. Leo imewachiwa vichekechea ndio wanaosoma madrasa. Kila mtu anayepata umri kidogo tu anaacha, ni kama vile madrasa ipo kwa ajili ya watoto. Kwa hivyo wazazi wa wale ambao wana uwezo wa kuzungumza wakae na familia, wakae na watoto, wawahimize. Nifike mahala mtoto aone kama mama kachukia leo sijaenda madrasa, baba kachukia, kama anavyoonaga kwamba baba amechukia sijaenda shule. Yani ifike mahala iko hivyo. Na kwa kuwa kote ni muhimu na mazingira ya mtoto huyu atakuwa asome na wakati ni ule ule, basi imeshindikana kabisa kwa wao ambao wana umri kidogo mpevuka hata kwa wiki mara mbili. Kuna wale ambao wenye uwezo kidogo wanawaita watoto zao, nani mwalimu anamuita nyumbani, anakaa nao, anafundisha watoto wa familia yake, analipwa mwalimu. Wale ambao sisi ambao uwezo wetu kidogo upo chini, tuwasisitize kila weekend zile wao wanafika madrasa na kwa kumsimamia leo umejifunza nini, leo umejifunza nini, lakini pia wachague na madrasa. Yani ipo haja hiyo ya kuangalia kwamba mwanangu pale shapeleka miezi miwili, muulize ulichojifunza nini. Ukiona kielewi, kaa na mwalimu huyu, umri wake umeshaenda, yapo ya msingi ya kumfundisha, ya kumuelekeza hivyo. Kwa hivyo nini kifanyike? Ni wazazi kuchukua nafasi yao, wasije wakajisahau.
Na mtazamaji wa An-Nuur Online TV, natumai utakuwa umestafidi vya kutosha baada ya kuwasikiliza wataalamu hawa ambao wameweza kudadavua mada hii, mada adhimu, ambapo wameweza kueleza yale ambayo wanafahamu kwamba ni kwa nini wanafunzi wanapokuwa wanahitimu elimu ya msingi basi somo la dini au somo la Qur'ani linakuwa limepewa kisogo. Wageni ambao wameweza kuhudhuria hapa katika TV yetu leo alikuwepo Mwalimu Rajabu Ngalongela ambaye ni mwalimu wa madrasa, lakini tulikuwa naye Abdulrazak Tarimo ambaye alikuwa ni daktari lakini pia ni mwalimu ambaye anaweza kufundisha shule za sekondari kwa kujitolea. Upande wa wanafunzi tulikuwa nao wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Kawe Ukwamani. Hadi wakati mwingine, mimi ni Akram Tesua, asanteni.